Alifanya kazi kubwa kwenye kampuni ya usafirishaji. Taratibu akaanza kupata pesa nyingi, lakini moyo wake haukuwa na amani kabisa. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya Laana ya Familia. Hii ni Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na sasa tusonge mbele katika mwendelezo wa sehemu hii ya pili ya simulizi yako ya Laana ya Familia. Tusonge pamoja katika mwendelezo huu. Basi moyo wake haukuwa na amani kabisa Kelvin. Kila usiku aliota ndoto mbaya sana. Ndoto za mama yake. Ndoto za usiku ule aliishi kama mtu anayekimbia kivuli chake mwenyewe. Aisha alipokuwa amekuwa, Neema alijitahidi sana kumlea vizuri. Hakutaka mtoto huyo apitie mateso aliyopitia yeye. Alifanya kazi ndogo ndogo mchana na usiku. Hakunywa pombe tena. Aliacha kabisa baada ya kuona jinsi maisha yao yalivyoharibika. Aisha alikuwa mtoto mwenye akili sana darasani. Walimu walimpenda, lakini kila alipouliza kuhusu baba yake, Neema aliumia na alishusha kilio na machozi ya kimya kimya. Mama, baba yangu yuko wapi? Neema alitulia kwa muda. Yuko mbali sana mwanangu. Mbona hajawahi kuja? Neema machozi yalimjaa. Siku moja atarudi tu na utaelewa. Lakini ukweli ulikuwa ni kwamba anauogopa kuliko kitu chochote duniani. Aisha alipofikisha miaka 17 alikuwa msichana mzuri sana. Wavulana wengi walimfuata, lakini alikuwa mtulivu. Alipenda sana kusoma. Ndoto yake kubwa ilikuwa kuwa daktari. Siku moja mkuu wa shule alimuita ofisini. Aisha, kuna scholarship ya kwenda kusoma nje ya nchi. Wewe ni mmoja wa wanafunzi waliochaguliwa kufanya usairi. Aisha alishangilia sana. Alikimbia nyumbani kumweleza mama yake. Mama, naweza kwenda kusoma nje? Neema alimkumbatia kwa furaha mno mwanaye, huku machozi yakimtoka. Ilikuwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kuhisi matumaini ya kweli. Basi miezi michache baadaye Aisha alifaulu usajili. Alipata nafasi ya kwenda kusoma nchi ya Afrika Kusini. Neema alilia sana siku ya kumuaga. Mwanangu, ukifika huko usinisahau mama yako. Nimekulea kwa shida. Umekuwa mikononi mwangu. Umekuwa na mimi. Tazama, leo umekuwa unaenda kuanzisha maisha mapya. Na kuomba na nakuombea kwa Mungu masomo yako yaweze kwenda vizuri. Kufanikiwa kwako ndio kufanikiwa kwetu. Tafadhali mwanangu, nenda kasome. Aisha alinyamaza kimya kwa muda, huku akiyatafakari maneno ya mama yake. Mama, usijali. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndio msingi wa mimi kuwa hapa. Umepambana toka nikiwa tumboni mwako. Umenilea kwa shida, umenisomesha, lakini leo nimeyaona matunda ya kupambana kwako na kuahidi nitasoma kwa bidii. Neema alimwangalia huku mwanaye Aisha akiondoka, huku moyo wake ukitetemeka bila sababu. Kulikuwa na kitu ndani yake kilichomwambia kuwa safari hiyo haikuwa ya kawaida. Basi Afrika Kusini, Aisha aliwasili chuoni akiwa mwenye furaha na matumaini makubwa. Maisha ya huko yalikuwa tofauti kabisa na Tanzania. Majengo marefu, barabara nzuri, watu wa mataifa mbalimbali. Hakika alijitahidi kuzoea mazingira mapya. Siku moja akiwa maktaba, aligongana na mwanaume mmoja hivi mrefu.
mwenye tabasamu la upole tena la kuvutia mno. Kisha vitabu vikidondoka chini. Oh, wow. Sorry, I'm sorry, mwanaume huyo alisema. Aisha alitabasamu kwa aibu. Sauti ya mwanaume yule ilikuwa ina balaa sana. Ile tokativu yake ilimvutia sana Aisha. It's okay, it's okay, no problem, usijali. Walitazamana kwa sekunde kadhaa. Kulikuwa na kitu cha ajabu kwenye macho yao, haswa yule mwanaume. Mwanaume huyo alikuwa akiitwa Kelvin. Basi ukumbi ule wa maktaba ulikuwa kimya sana. Viyoyozi vilivuma taratibu, huku wanafunzi mbalimbali wakiendelea kusoma kwenye meza za pembeni. Basi ndipo vitabu vilivyodondoka chini bado vilikuwa vimetapakaa karibu na miguu yao. Kijana yule alikuwa akiitwa Kelvin na rafiki yake wa kuitwa Emmanuel. Basi walipiga magoti kuvichukua vile vitabu. Aisha naye alifanya hivyo hivyo. Mikono yao iligusana kwa sekunde chache. Aisha alihisi mwili wake ukisisimka kidogo kwa aibu. Basi yule kijana Kelvin alitabasamu pole pole. Pole sana, alisema kwa sauti ya upole. It's okay, Aisha alijibu, huku akishusha macho kwa Kelvin. Kelvin alimkabidhi vitabu vyake. Wewe ni mpya hapa? Aisha alikubali kwa kichwa. Ndiyo, nimetoka Tanzania. Kelvin alishtuka kidogo. Tanzania? Yes, ndiyo. Kelvin alitulia kwa sekunde chache, kana kwamba jina hilo lilikuwa limegusa jeraha la zamani moyoni mwake. Unatokea sehemu gani? Dar es Salaam. Kelvin alitabasamu kwa huzuni. Miaka mingi sijafika huko. Ah, okay. Wewe pia ni Mtanzania? Ndiyo. Walitazamana. Kulikuwa na ukaribu usioelezeka uliokuwa unaanza kutawala, yani baina yao. Kuanzia siku hiyo walianza kuonana mara kwa mara chuoni. Kelvin alimsaidia Aisha kuzoea maisha ya Afrika Kusini. Alimwonyesha sehemu mbalimbali za jiji, migahawa, vituo vya usafiri na hata maeneo mazuri ya kutembelea. Aisha alianza kumzoea sana Kelvin. Kwa mara ya kwanza tangu aondoke nyumbani, alihisi yupo salama. Kelvin naye alianza kubadilika taratibu. Miaka yote aliyokuwa akiishi na maumivu ilionekana kupungua kila alipokuwa karibu na Aisha. Bosco alikuwa akimpigia simu mara kwa mara, tena mara nyingi tu kutoka Tanzania. Sauti yako siku hizi imebadilika mzee, Bosco alisema siku moja. Kelvin alicheka kidogo. Labda maisha yanaanza kuwa mazuri mzee. Bosco alifurahi sana kusikia hivyo. Usiku mmoja Kelvin na Aisha walikuwa wamekaa kwenye mgahawa mdogo wenye mwanga hafifu pembezoni mwa bahari. Mawimbi yalikuwa yakigonga ufukweni. Aisha alimwangalia Kelvin kwa makini. Kuna kitu kinanisumbua, alisema. Kelvin alitabasamu kwa kulazimisha. Kitu gani hicho? Kwa sababu kila mtu ana historia yake na ana mambo mengi ndani yake, lakini yako inaonekana ni mazito. Kisha Kelvin alinyamaza kwa muda mrefu, kisha akasema, kuna siku niliharibu maisha ya mtu ambaye nilimpenda sana. Aisha alishusha macho, kisha akapumua. Ulifanya nini? Kelvin alikaza macho kuelekea baharini. Ah, sitaki kukumbuka. Kwa sababu ni miaka sasa imepita. Hivyo kukumbuka ni kama natonesha kidonda. Aisha hakumlazimisha, lakini moyoni mwake alitamani kujua kitu kuhusu mwanaume huyo. Wakati huo Tanzania, Neema alikuwa akiendelea kuishi maisha ya upweke. Nyumba yao ilikuwa kimya sana tangu Aisha aondoke kwenda kusoma nje. Kila siku alikaa nje jioni akitazama barabara, huku akiwaza watoto wake wawili waliokuwa mbali naye. Mara nyingi alijilaumu sana, kama siku ile nisingekunywa pombe, haya yote yasingenitokea. Alikuwa analia kimya kimya ndani ya moyo wake, lakini hakuna siku aliyothubutu kumwambia Aisha ukweli wowote kuhusu baba yake. Aliogopa sana. Aliogopa kuliko vilivyo. Siku moja Aisha alipigiwa simu na mama yake. Mama, alisema kwa furaha. Neema alifurahi kusikia sauti yake. Uko salama mwanangu? Ndiyo mama, nasoma na masomo yanaenda vizuri. Neema alitulia kidogo, kisha akauliza, umepata marafiki mwanangu? Aisha alicheka kisha akasema, ndiyo, kuna mmoja hivi. Nani? Msichana au? Aisha alisita kidogo. Ni wengi mama, lakini huyo wa karibu ni mwanaume. Ni mwanaume umesema? Ndiyo mama, lakini ni mtu mzuri sana. Moyo wa Neema ulianza kwenda mbio bila sababu. Anaitwa nani? Aisha alitabasamu kisha akamwambia, anaitwa Kei. Kimya kizito kilitanda upande wa pili wa simu. Mama Neema alihisi dunia ikizunguka. Umesema jina lake nani? Kei. Kei ina maana gani? Anaitwa Kevi. Mikono ya Neema ilianza kutetemeka, lakini alijituliza haraka. Ni jina tu, alijiambia moyoni mwake. Unasikia mama? Ndiyo mwanangu, nilikuwa nawaza tu. Lakini baada ya simu kukatika, Neema alikaa kimya kwa muda mrefu sana. Kulikuwa na hofu ya ajabu iliyokuwa inaanza kukua ndani yake. Miezi ilipita, ukaribu wa Kevi na Aisha ulizidi kuwa mkubwa sana. Walianza kupendana taratibu, upendo ulioanza kwa hisia kali. Kevi alimpenda Aisha kwa dhati. Siku moja walikuwepo wametoka zao auti, wakiwa katika eneo moja, eneo zuri la bustani. Walikuwa wameagiza zao chai. Ndipo Kevin katika maongezi yake aliamua kufunguka na kuvunja ukimya. Aisha, sijui niseme nini. Unajua, nimekutana na wanawake wengi, nimekutana na wasichana wengi tofauti tofauti, lakini cha ajabu sijui kwa nini, ama sielewi kwa nini moyo wangu umezama kwako. Kevi, mbona sikuelewi? Unataka kumaanisha nini? Aisha, ipo siku nitakwambia ukweli, lakini una nafasi ndani ya moyo wangu. Basi ghafla simu ya Kevi ikaita. Alipopigiwa simu, alipewa taarifa. Halo? Kelvin, upo wapi? Nimetoka kidogo. Tafadhali fanya haraka. Njoo haraka, rudi nyumbani haraka. Kelvin alishtuka kidogo, ndipo ikabidi aage na kuweza kuondoka bila kumalizia mazungumzo yao. Aisha alimuona Kelvin kama mwanaume aliyempa upendo ambaye hakuwahi kuupata maishani. Kea yake, tabasamu lake, unyenyekevu wake ulimfanya Aisha abaki akifurahi pindi Kevi alivyokuwa anaondoka. Basi siku zilienda, na siku nyingine Kevi alimpeleka sehemu yenye mandhari nzuri juu ya mlima mdogo unaoangalia jiji. Kulikuwa na upepo mwanana. Magari yalionekana kama taa ndogo chini ya mlima. Aisha, Kelvin alisema taratibu, ndiyo. Unajua, sijawahi kufurahia maisha kama ninavyofurahia nikiwa na wewe. Unamaanisha nini? Maana hata mimi kuna muda naona hivyo. Aisha, siku hii ya leo natamani iwe siku ya mimi na wewe. Niliwahi kutaka kutamka siku kadhaa zilizopita nyuma, lakini leo tafadhali nakuomba unielewe.
hiki nitakachoenda kukifanya. Tafadhali Aisha, unaweza ukafumba macho kisha unyanyue mikono yako juu. Basi Aisha alifumba macho kisha akasema, yes, why not? Ndipo Kelvin aliingia kwenye mfuko wake na kutoa kisanduku kidogo kilichokuwa na pete. Akaitoa ile pete na kuanza kuivisha kwenye kidole cha Aisha. Aisha alishtuka huku akihisi kama kitu kilikuwa kinapenya kwenye kidole chake. Oh, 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 wow, yeah. Nataka tuanze maisha pamoja. Na kuhitaji Aisha. Machozi ya furaha yalimtoka Aisha. Kisha akasema, really? Unamaanisha kweli unachokiongea? Yes, namaanisha. Nataka uwe mke wangu. Aisha alikubali huku akilia kwa furaha. Walipokumbatiana, upepo mkali ulivuma ghafla juu ya mlima huo, kana kwamba ulimwengu ulikuwa unatoa ndoto. Usiku huo Aisha alipiga simu Tanzania. Mama, Neema alijibu kwa furaha. Naam mwanangu, niambie, hujambo? Mama, nimepata habari njema. Oh wow, habari gani mwanangu? Aisha alicheka kwa furaha kubwa. Mama, nimempata mchumba. Neema alifurahi, tena alifurahi mno. Hongera mwanangu. Anaitwa nani? Mama, ni yule niliokuwa nikikwambia rafiki yangu. Neema alihisi pumzi ikimbana na ikimkata kabisa. Mama, mwanangu, mbona kimya? Hapana, nimefurahi sana, nimefurahi mno. Neema alikuwa haelewi kabisa. Alihisi kama kuna kitu, kwa sababu ni jina ambalo lilikuwa la mwanae, lakini pia lilimuumiza miaka ya nyuma. Alikuwa akihofia isije ikawa jina hilo hilo likaja kumtesa mwanae. Basi baada ya simu kukatika, Neema aliketi chini polepole. Jina hilo lilikuwa linaanza kumtesa. Alijaribu kujikumbusha Kevin ni jina la kawaida, lakini moyo wake haukuwa na amani kabisa. Wiki kadhaa baadaye, Aisha alimtumia mama yake picha yao. Neema alipofungua picha kwenye simu ndogo aliyokuwa nayo, moyo wake ulisimama. Simu ilimdondoka chini, macho yake yalijaa hofu. Sura alipoitazama vizuri, alihisi kama ni Kelvin mtoto wake, lakini hakuwa na hakika, kwani ni miaka mingi ilikuwa imepita na Kevi alikuwa amebadilika. Lakini kadri alivyojaribu kuangalia, alihisi kuna kitu. Neema alianza kutetemeka mwili mzima. Hapana, hapana Mungu, alijaribu kujiambia labda amekosea, lakini uso ule aliujua na alikuwa na uwisi. Neema alipiga yowe kubwa ndani ya nyumba yake, ndipo majirani walikimbia. Mama Aisha, kuna nini jamani? Kuna nini humo ndani? Lakini Neema hakuweza hata kuzungumza. Aliendelea kulia kama mtu aliyepoteza akili. Usiku huo hakulala kabisa. Alikesha akiwaza jinsi ya kuzuia janga hilo, kwani alihisi kabisa huyo ni mtoto wake. Lakini angeanzia wapi? Kwa sababu hana uhakika na atamwambia nini kama itakuwa kweli. Na angemwambiaje Aisha ukweli? Ataelezaje siri hiyo ya kutisha? Asubuhi ilipofika, alipiga simu Afrika Kusini. Aisha alipokea kwa furaha. Mama, sikiliza mwanangu, Neema alisema kwa sauti ya kutetemeka. Ndiyo mama, nakusikia. Nataka urudi Tanzania haraka. Kwani kuna nini mama? Naomba urudi, nimesema Aisha. Aisha alishangaa sana. Mama, mbona unaongea kwa hofu hivyo? Lakini Neema hakujua aanzie wapi. Mimi si mzima. Aisha alishtuka. Unaumwa?
Ndiyo mama, naumwa mwanangu. Aisha alianza kuwa na wasiwasi. Sawa mama, nitakuja likizo ijayo. Wakati huo Kelvin alikuwa na furaha kubwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Aliamua hata kuanza kupanga safari ya kwenda pamoja na Aisha Tanzania kwa sababu aliamini ya kwamba amepata mchumba. Kelvin hakuwahi kumuona yule mama kwenye simu, hivyo alikuwa akisikia tu sauti. Nataka nikutambulishe kwa mama. Ni miaka mingi sijafika Tanzania, hivyo nataka nikutambulishe. Aisha alitabasamu. Nitapenda sana na nitafurahi ikiwa hivyo, lakini pia na mimi natamani niende nikakutambulishe kwa mama yangu. Basi usiku mmoja Kelvin aliota ndoto, tena ndoto mbaya. Yupo kwenye nyumba yao ya zamani ya Tanzania na kulikuwa na giza, mvua ilikuwa inanyesha. Alimsikia mama yake akilia, kimbia Kelvin, kimbia Kevi, fanya haraka, kimbia. Kisha akamwona mtoto mdogo wa kike akiwa amesimama mbali akimwangalia. Mimi ni nani? Mtoto huyo aliuliza. Basi Kevi alishtuka usingizini akiwa anatokwa na jasho lisilo la kawaida. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu. Aisha naye aliamka. Kuna nini? Siku hiyo walikuwa wamelala wote. Basi ndipo Kelvin alijifuta jasho. Ndoto tu mbaya, wala usijali. Lakini ndani yake alihisi kama kuna kitu kilikuwa kimejificha ndani yake. Siku zilizofuata Neema alianza kuumwa sana kutokana na mawazo. Presha yake ilipanda. Mara nyingi alipoteza fahamu. Mama Tunu alimpeleka hospitali. Daktari alimwambia anahitaji kupumzika sana, ana mawazo mengi. Lakini Neema alijua tatizo lilikuwa kubwa kuliko dawa. Aliamua kitu kimoja: lazima ukweli ujulikane. Lakini kila alipofikiria kusema ukweli, ulimi wake ulikataa. Alihofia asije akatoa siri, alafu kumbe ikawa sio Kelvin huyo ambaye yeye anamuhisi. Kelvin alikuwa amebadilika mno. Alikuwa na rasta, alikuwa yupo kama gangster fulani hivi. Kwa hivyo hakuwa na uhakika ya kwamba ni mwanae. Kelvin na Aisha waliendelea kupanga maisha yao ya baadaye. Walichagua hata majina ya watoto wao wa baadaye. Walicheka, walipanga nyumba, walizungumza kuhusu harusi. Siku moja Aisha alimwambia Kelvin, likizo ijayo tutaenda Tanzania. Kelvin alitulia. Tanzania? Ndiyo, nataka ukamjue mama yangu. Kelvin alihisi kama tumbo lake likianza kukaza. Hakutaka kurudi Tanzania, ijapokuwa aliwahi kumwambia ya kwamba anataka kwenda kumtambulisha. Lakini alimpenda Aisha sana kiasi kwamba hakuweza kukataa. Sawa, alisema kwa sauti ya chini. Upande wa pili huko Tanzania, usiku ulikuwa mzito mno. Ndani ya nyumba ya Neema, taa ndogo ya chemli iliyokuwa mezani ilitoa mwanga hafifu uliocheza kwenye ukuta uliopasuka. Nje mbwa walikuwa wakibweka tena kwa mbali huko, upepo wa usiku ukipuliza dirisha lililokuwa limelegea. Neema alikuwa amekaa sakafuni akiwa ameshika picha ya zamani ya Kevi alipokuwa mdogo. Machozi yalikuwa yakimtiririka tena kimya kimya. Mungu, naomba uniokoe kwenye hili janga. Tafadhali Mungu, asiwe yeye. Aisha alikuwa njiani kumleta mwanaume ambaye kwake alikuwa kipenzi cha moyo wake. Afrika Kusini, Aisha alikuwa mwenye furaha sana. Alikuwa bize kufanya maandalizi ya safari yao kwenda Tanzania. Alinunua zawadi kwa ajili ya mama yake, nguo mpya, viatu na hata simu nzuri aliyotaka kumpa kama zawadi. Kelvin alimwangalia huku akitabasamu kwa mbali. Unaonekana mwenye furaha sana, Aisha alimkumbatia. Nimekuwa nikisubiri siku hii kwa muda mrefu. Nataka mama akakuone. Kelvin alitabasamu mno huku akisema, hata mimi nimemisi kufika Tanzania. Lakini kila alipofikiria kurudi Tanzania, moyo wake ulikuwa mzito. Usiku mmoja akiwa peke yake, alikaa dirishani akiangalia taa za jiji.
Akili yake ilianza kurudi nyuma. Mvua, giza, sauti ya mamake ikilia. Alifumba macho haraka kana kwamba alikuwa anakimbia kumbukumbu hizo, lakini hazikuondoka. Bosco alipigiwa simu na Kelvin. Bro, narudi Tanzania. Bosco alifurahi sana, hatimaye umepotea sana huku. Kelvin alicheka kidogo. Ndiyo, kuna mtu nataka nikutambulishe. Mke mtarajiwa au? Kelvin alitabasamu kisha akamwambia, usijali, mambo matamu hayataki haraka. Bosco alifurahi mno kusikia rafiki yake ameanza maisha mapya, lakini kuna kitu kipya kinakuja. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya Laana ya Familia. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Kelvin amekutana na Aisha wakiwa wajuani. Kelvin nyumbani kwao ni Tanzania, alikimbia kwa sababu ya msara, lakini Kelvin anaogopa sana kurudi Tanzania, huku mama Aisha akihisi kabisa kwamba Kelvin huenda ndiyo mtoto wake na itakuwaje kwa sababu wameshatembea, ni wapenzi. Asante na kwa heri.